Za kutengeneza ajira. Kwa hiyo na hiyo mmeshapata ajira.
Sawa.
Na sasa nyie mwe mabalozi na wale wengine waanze kujitoa kwenye hizi kazi, badala ya kukaa kule kijijini waende kwenye hizi kazi.
Sawa sawa. Ndio.
Leo ukija ukiambiwa changanya udongo, lazima utajifunza jinsi ya kuchanganya udongo.
Ndio.
Ile vile viwango vyao.
Ndio.
Kusuka nondo, hiyo pia unajifunza. Ukishamaliza mradi, huna shida kuchimba msingi, huna shida kuchanganya zege, huna shida kutengeneza hii nondo. Kwa hiyo kikundi chako mkiwa wa vijana 10, kila mmoja na ujuzi wake, ukiweka pamoja mnajenga.
Ndio. Asante sana.
Kwa hiyo nyewe muendelee vizuri, sisi tunafarijika kuona mkiwa mnaendelea na kazi hizi.
Asante sana.
Na mafomeni, tumieni vijana wetu kwa ajili zaidi ili wapate kushiriki kikamilifu kwenye hizi kazi.
Sawa sawa.
Kwanza watapata chochote, lakini mbili, taaluma. Ni tatu, hawatumii vibaya muda wao, wanautumia kwa kufanya kazi. Kwa kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais, hapa kazi tu, hawa ndio wanatoa somo kwa wengine. Kwa hiyo tuendelee kuwatumia hawa ili tuweze kwenda.
Nashukuru kwa ushauri.
Na kwa mkandarasi hapa mmefanya vizuri, hatua hii ni mzuri, kama ambavyo umesema unasimamia usiku na mchana, endelea na ongeza vijana zaidi ili kazi ikamilike mapema.
Sasa
Umechukua wizara ngapi?
ni sala moja.
Moja, wizara ya utumishi pekee yake. Yeah. Kumbe kuchukua wizara moja concentration inakuwa mzuri. Na unamaliza kwa muda mfupi kuliko wale waliochukua majengo wizara 4, 5. Wameweza ku extend kazi ambazo hawezi kuzikamilisha kwa muda mfupi. Sawa, ulijifunza kutoka kwa. Kwa hiyo kamilisha mapema, na bado kuna majengo mengine, uwahi kupata jengo jingine ili uhame na crew yako yote iende ikafanya kazi vizuri. Kwa hiyo nyie muendelee. Tunataka muda tuliokubaliana ofisi kamili. Mawaziri na makatibu wakuu na watendaji wote wanahamia site. Tunataka tarehe 1 mwezi wa pili wako ofisini. Sawa. Tarehe uliyoitaja ile hakikisha unamaliza kabla ya muda ule. Haya, vizuri.
Sawa sawa.
Asante sana. Haya, kazi njema.
Asante. Asante.
Asante.
Okay, kwa majina naitwa Herman Kanguye, ni kaimu meneja wa wakala wa majengo mkoa wa Dodoma. Ujenzi huu tulianza tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka huu na tunatarajia kumaliza tarehe 12 Februari mwaka huu kulingana na ratiba ambayo tulikuwa tumeipanga. Mpaka sasa hivi niko mbele ya muda kwa zaidi ya wiki moja. Ujenzi unahusisha ni ujenzi wa jengo la chini tu, ila kama mnavyoliona tumelijenga katika ubora unaotakiwa. Kasi ya ujenzi huu inategemeana na vifaa ambavyo nilivyo navyo. Nina concrete pump, nina concrete transmixer mbili na hizo truck 4 kwa ajili ya kuleta vifaa. Lakini kuna hii mashine ambayo ni mpya Fiori. Yenyewe inachanganya zege ndani ya dakika 15 mpaka 20 kubiki 3.5, ambao ndo zimetusaidia mpaka kufika hapa. Uwepo wa vifaa umesababisha mimi kupunguza idadi ya vibarua pamoja na mafundi. Kwa hiyo nimetumia vibarua wachache katika umwagaji wa zege kwa sababu nilikuwa na vifaa vya kutosha. Ndio maana mpaka sasa hivi mnaona nimefikia katika hii stage.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.